Najua ni machungu yenye mnapitia, lakini Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo na ataenda kuwafuta hayo machozi. God's time is the best. Pengine saa hii hamjui kwamba vile umejiexpress shida zako anaenda kukupangia nini kwa maisha yako.
Unaniletea kidonda hata baba yako hajamaliza mwaka. Hata sijapona hiyo kidonda ya baba yako.
Ma'am, sitarudia tena.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Guys, at least tumeweza kukuja kwa kakivuli na tukaitisha at least soda. Daktari Anna amesema anataka kamaji. So wamekaribia kukuja. Yeah, they are almost here. And kenye daktari ameniambia nitafuata kwa sababu mawaidha yake wakati wote nikifuata huwa naona zikinisaidia sana. So
Juu mimi huwa sikwambii kitu yenye nafikiriria ama kitu yenye naweza fikiria inaweza ika happen. Mimi huwa naambia mtu kitu yenye roho amenielekeza iko hivyo, na hajawahi nidanganya na hatawahi nidanganya. Juu Mungu naye haezi nichagua kisha ani disappoint. Ndio mimi huwa nakwambia kitu yenye roho amenielekeza ilikuwa hivyo na hivyo, ama itafanyika hivi na hivi. Ndio.
yani kweli sana, na namshukuru daktari kwa kukuja kwenye maisha yangu hadi anavuta machozi mingi ya wamama wajane.
Ndio, watu huku wako na mashida yake. Ni Mungu tu aweze kusimama na watu. Juu hata nikiangalia katika kioo changu naona wameweza kufika, wanaenda kukuja kwa wakati huu. At least, na pia mama yake hata anajaribu kuimagine chenye aliona, hata hajaamini kama ati huyo ni msichana wake amefanya mambo kama hayo. Juu hakumtarajia ama anaweza behave hivyo venye amemlea, venye mmekuwa marafiki. Inauma sana mama yake, ni ile siwezi nikakuelezea, lakini juu mama yake anakuja, atakuelezea yeye mwenyewe.
Hiyo mwanaume amekuja hapa. Habari zenu?
Salama.
Tuko poa.
Mko poa?
Tuko poa, tunashukuru Mungu. Ndio.
Angie, nisamehe.
Simama kwanza uongee kama umesimama Christabel. Acha kupiga magoti.
We mtoto wangu ni nini?
Simama kaa chini.
Nilikulea ukiwa mtoto mdogo, kutoka nikuzae ulikuwa Mkristiano mzuri.
Kaa chini Christabel.
Nimemlea mkiwa na Angie, mkiwa kutoka mkiwa wadogo.
Kaa chini.
Tulikuwa mkasoma vizuri kwa shule, mlikuwa mnaenda kwa kanisa vizuri kwa Sunday school, mlikuwa waimbaji wazuri sana kwa kwaya. Nini iliendelea mtoto wangu? Bella, nini ilikuingilia? Eh? Ndio ukafika mpaka hapo? Siongee. Kwani unanyamaza?
Unaweza ukaketi, umpe muda tu atuelezee.
Kwani unanyamaza?
Juu kama mzazi najua ni uchungu na najua inakuuma sana.
Nielezee. Sababu nina sido ni nini bana wewe? Sababu nilikuzaa ukiwa mtoto mzuri sana. Ukaenda kwa Sunday school ukiwa msichana mzuri sana. Mkasoma na Angie, mlikuwa mnaenda Sunday school. Mlikuwa watoto wazuri sana hata kwa kwaya. Nini iliendelea? Hebu nielezee. Na sitaki unyamaze. Sababu hiyo kitu ndio imenileta.
Angie, mi kwanza nataka tu kuomba msamaha juu ya venye nimefanya. Haya yote nimefanya. Sikupenda kufanya, Angie. Ni venye nilikuwa nimesikia maisha imenifika mwisho, Angie, naomba tu unisamehe.
Maisha ilikufika mwisho aje Christabel?
Okay. Unaona sasa venye tulikuwa tumebaki huko Njenga, kukabomolewa, kwetu actually kulichomeka. Saa nikashindwa kukuface juu I remember kila saa tu ningeshindanga nimekuomba. Okay, right away hata from school, Angie, nimeshindanga nimekuomba pesa, naomba unisaidie. Ilifika at a point nikaona nimekuwa much of a burden to you.
Mama, unaweza kaa. Tafadhali.
Asante.
Najua mnashangaa sana kwa nini Bella anifanyie vitu kama hizi.
Nikaona nimekuwa much of a burden and pia wewe ulihama and obviously lazima unge socialize na new friends. So I felt like maybe you have new other friends that hata nikikwambia shida zangu utaenda kushare na wao, alafu ukishare na wao like mimi nitakuwa hiyo laughing stock. So kuamua venye nilikuwa nimeamua Angie, maisha ilikuwa imenifikisha mwisho. Haikuwa kupenda kwangu Angie, nilikuwa nimesukumwa sana.
Sasa ndio ukaamua uniue.
Angie, haikuwa kupenda kwangu juu mi hata ndo nikuje kukutana na kina Mama Agnes. Kwanza ni juu nilikuwa nimefuatilia videos zako YouTube. Alafu venye nilikuwa nimekuona nikaona mko na vita na wao. Nikaona that the only way yenye naweza pata maybe some money zenye uko nazo ni tukiconnive pamoja tukuue. So mi maisha ilikuwa imenifikisha mwisho juu hata mimi venye tulikuwa tumekaa hapo Njenga hapo mahali tulikuwa tumehamia, sina kazi, ndio hiyo nimemaliza shule, niko attachment, sina any salary pay, like sikuwa na pesa yoyote.
Umesomea course gani?
Mimi sijakulea hivyo Bella. Sijakulea hivyo Bella.
Naelewa ma'am.
Umesomea gani?
Nimesomea criminology and security studies. So hata sijaweza kupata kazi yoyote. Saa nimekuja kukaa nyumbani, ndio hiyo attachment, kukaa na mom. Actually venye babangu alipass, sijaweza kukua like hatujakuwa vizuri, so mom lazima aende kuhustle ndo apate at least fee ya kulipia hawa wadogo wangu. Sasa mimi nami nabaki nyumbani na mtoto, sina mtu ananisaidia na mtoto, kunisaidia kulea mtoto. Sometimes hata naweza ambia mama nisaidie kulea mtoto, but hata akinisaidia kulea mimi, hata nikienda kutafuta kazi ndogo, hakuna hustle naweza pata.
Kutoka mkiwa wadogo mkiwa na Bella, mlikuwa marafiki sana.
Ni kweli.
Na mimi nitaweza shindwa nini iliingilia Bella mpaka akafika mahali yako. Naomba msamaha sababu yake.
Angie nisamehe.
Sababu vile nilimulea. Kama ni lunch, kama kwangu sikukuwa nimepika, mlikuwa mnaenda kwenu mnakula. Kama ni lunch, kama Bella umebeba lunch, Angie hajabeba, mlikuwa mnashare.
Ni ukweli.
Mimi imenishangaza nini ilikuingilia ikawa mpaka Bella utafika mahali umefika.
Imagine mpaka akataka kuniua pamoja na watoto wangu na kutaka kuchukua bwana yangu.
Mimi nilisidwa. Nikasidwa nini imeingilia wewe? Ni shetani gani imeingilia wewe? Mtoto alikuwa Mkristo. Kutoka ukiwa mtoto mdogo.
Naomba msamaha mama.
Naomba nataka unielezee vizuri. Sababu hiyo kitu inanikula akili.
Angie, kweli nisamehe.
Naomba msamaha kwa Angie juu yako. Mi nataka mrudishe upendo ile mlikuwa nazo na hiyo upendo kutoka mkiwa wadogo. Vile mlikuwa mnasea mambo yenu. Na hakuna mwenye alikuwa anakosana na mwingine.
Angie, tafadhali naomba tu unielewe ndo nifanye kitu nilifanya ilikuwa out of depression. Mi Angie nilikuwa depressed, nilikuwa nimefika mwisho. Ilifika mahali hata nashindwa hata mtoto wangu sasa hii ni maisha gani nilimleta huku duniani akuje kuishi. Juu mi hata baba mtoto anisupport. Baba mtoto hata hajui mtoto anakula nini Angie. Ndo nifikie mahali nilikuja kumake hiyo decision Angie, nilikuwa nimepushiwa to the edge. Hata sikuwa najua hata like nimefika mwisho, hata sijui niende ni wapi nifanye nini. Naenda kwa salon, naenda kushuka na mtoto akiwa kwa mgongo, nimechoka, narudi nyumbani. Mara huyo mtu wa salon hajanilipa, ananiambia ningoje kidogo, nikirudi nyumbani mum pesa yenye ako nayo, obvious siwezi omba mum pesa hadi ya diapers. That's why nakwambia hata nilifika nikaona nimekuwa much of a burden to you Angie.
Aji, naomba msamaha sababu ya hii msichana yangu.
No.
Nataka upendo ya ile mlikuwa nao kutoka mkiwa watoto wadogo irudi. Sababu nasikia vibaya sana kwa roho yangu nikiona ati mumekosana na huyu msichana yangu, na vile mlikuwa mumekuwa mkiwa wazuri kutoka mwanzo, mkiwa wadogo, mkiwa Wakristiano, na sido nini ligiria mtoto wangu. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
Mam, simama tafadhali. Simama. Siwezi taka kuona ukipiga magoti. Wewe ni kama mamangu na ulikuwa unanikaribisha kwako vizuri, umetulea vizuri. Simama tafadhali mama. Tafadhali. Pole tafadhali mama. Tafadhali. Pole.
Haki, umefika hapo, umefika hapo msichana yangu,
Hapana mama.
kwa kuniumiza roho yangu.
Hapana.
Na ukijua baba yako aliniacha, mi naenda vibarua ya kufua nguo ndio ukule, Alafu umefika hapo,
Mam, nisamee, hata we Angie nisamee. Angie, naomba tu unielewe haikuwa kupenda kwangu Angie.
Na mbona Christabel hukuishi hizi mambo zote na mimi? Kwa sababu mimi hujaniambia kitu nikakunyima ama nikakukataza.
Angie, unajua ni venye nilikuwa nimefika naona nimekuwa overburdened to you. Juu kila saa nashinda nikikuomba. Nakwambia Angie nisaidie hata na 200 ninunulie mtoto chakula.
But mimi sikulalamika.
Nakupigia tena nakwambia Angie, mtoto wangu hana food, mtoto wangu hana kitu anakula. Alafu hiyo saa hata kila kitu ninashinda nimekuambia, hadi hata we sometimes unaweza kaa useme huyu msichana anashinda ananiomba pesa kwani hana baba mtoto. Juu mi kila saa nashinda nikikupigia simu nikikuomba pesa. Nakuomba hadi pesa ya mtoto ya chakula. Angie, nilifika tu nikasema hata naomba tu unisamee juu hata sioni kama hata unafaa kunisamea Angie.
But Christabel huko niambia uko na mtoto.
Juu mi
So ulikuwa unanichanga tu pesa nikusaidie. Mimi uko ni inform kama uko na mtoto.
ni ile tu
Hata nimeshtuka daktari akiniambia uko na mtoto wa 1 year.
Angie, mi niko na mtoto ako 1 year. Ni ile sikutaka kukuambia juu maybe utasema huyu msichana alienda shule, alienda kuzaa tena, vitu kaa hizo. Nilikuwa na avoid hiyo shame. Ni ile tu nilifika tu mahali nikasema nimechoka kukuomba juu kila saa nilikuwa nakuomba pesa, wiki haijaisha nakupigia simu nakwambia Angie unisaidie. Hiyo saa hata baba mtoto hata anisaidii na anything. Baba mtoto unampigia simu hata hakuambii, anakuambia uone venye tu utafanya, ama akijaribu sana akuwekee 200, hiyo ndo utajipanga nayo uone venye uta. Angie, naomba unisamehe. Mi hata daktari basi kama si msamaha naomba tu kukufa.
Usijiombee kukufa saa hii, bado kuna maisha marefu sana ya kuishi. Na maisha yenye hata Mungu atakujalia ya furaha sana. Juu mambo na ambayo umekuwa ukipitia ni machungu sana sana. Juu hata kabla uweze kuelezea Angie B, mimi mwenyewe naisikizia kwa roho yangu ni machungu sana. Juu nilikuwa nimeshaingia katika laini yako na nikayaona hayo mambo. Juu sababu ilinifanya niingie kwa laini yako, nilitaka kujua ni nini ilikusababisha ufanyie rafiki yako mambo kama hayo. Na ni machungu sana. Hata pia mimi iliniuma kwa roho yangu.
Daktari, mi tu naomba unipe adhabu ya kifo juu mi ni kama hata sistahili kuishi.
Siwezi nikakuua na pia hautakufa. Mungu anaenda kukujalia maisha marefu sana. Na hizo mashida zenye unakaa, Mungu anaenda kukupumzisha.
Bera, umefika hapo,
Naomba tu unipe adhabu ya kifo kwa sababu mi sioni kama nastahili kuishi.
umefika hapo, Umefika hapo Bera,
Sioni kama nastahili kuishi.
Kwani wakati ulienda shule hamulitembea nao?
Usiseme maneno kama hayo mbele.
Kwani walikuonyesha musome dini gani? Hiyo ilikutoka kwa hiyo ilikutoka kwa vile nimekulea kutoka ukiwa mdogo. Unajua hiyo mambo inanisagasaga sana mimi.
Ma'am, naomba msamaha. Naomba unisamehe.
Mimi nitaweza kutandika nikijua ile machungu umenipitishia. Mimi niko na watoto wengine nalea. Mimi kama saa hii naendaga kibarua hata ya kulimia watu, kufua nguo kutoka baba yenu aniache. Mimi kama sijaenda hiyo vibarua ya kufua na kulimia watu, hawa wengine wadogo hawezi kula.
Na mimi ndio tegemeo yao. Wasome, wakule, ni mimi. Sawa sawa.
Naelewa mama.
Alafu wakati ulienda shule, hukuenda shule kusoma. Ulienda kusikana na geni ingine siwezi jua ni ya wapi. Nini ulikuwa umekosa? Ni chakula ulikuwa umekosa kwa nyumba?
Mama, maisha ilikuwa ngumu.
Gani hiyo gumu?
Tangu baba aage, mama, maisha haijakuwa rahisi kulea mtoto peke yangu mama, haijakuwa rahisi, hata wewe unaelewa.
Gani hiyo gumu? Hakuna. Si najua naelewa. Hiyo geni ulienda kusikana huko shule. Eh? Na nikikumbuka vile nilikuwa leo kutoka ukiwa mtoto mdogo vile ulikuwa mzuri. Mimi hiyo kitu inanisitaga sana. Na ni nini ilikula ingine?
Mama, maisha ilinifikisha mwisho. Daktari, mi tu naomba nife, mi nataka kufa.
Nimekwambia haukufi, Mungu anaenda kukubadilishia maisha.
Daktari, mi naomba kufa.
Usipige magoti, amka tu keti chini. Wakupigia magoti ni Mungu. Juu yeye tu ndiye atakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako.
Mi nahisi kama siwezi kuendelea tena.
Mungu anaenda kukubadilishia.
Hata nikifa naomba tu mchukue mtoto wangu.
Amuka ukae chini. Na ukae vizuri, kaa vizuri.
Mimi kama nitakufa Angie, naona wewe tu ndo unaweza kunilelea mtoto wangu vizuri. Juu mi hata sistahili kuwa mamake kwa haya yote nimekufanyia Angie. Mi hata hii hata sifai kusamehewa. Angie tu ni naomba tu in case mambo yaende vibaya, naomba Angie umchukue mtoto wangu umlee tu vizuri.
Na kwa nini ulikuwa umepanga kuua yeye uchukue bwana yake?
Hautakufa.
Kwa nini? Eh? Kwa nini ulikuwa umefika hapo? Na alikuwa rafiki yako kutoka mkuu wasichana wadogo. Umefika hapo aje?
Ni kwa sababu mama, maisha ilinifikisha mwisho, nikaona that was the only solution mama.
Aje? Aje? Ilikufikisha mwisho aje?
Kukosa kila kitu. Nakwambia uniende unishikie mtoto niende nitafute kazi na we pia
Mimi siwezi shika mtoto. Unasikia? Eh? Mimi niko na dada zako na ndugu zako na lea. Okay?
naelewa mama. Najua.
Na mimi siwezi enda na mtoto kibarua kwa shamba ya mtu, mimi nashinda na mtoto kwa mgongo na nini? Na hakuna.
Sasa unaona mam, ndo maana sasa nilifika mwisho juu siwezi kukuachia mtoto, sina kazi, baba mtoto anisupport, sasa nitafanyaje?
Iwezekani. Iwezekani. Baba mtoto ako wapi? Mimi sitaki kujua.
Huyo hata si ubavu wako hata kidogo. Nitaweza kukuombea na ubavu wako mwenye ni ubavu wako mwenye Mungu alichagua kuwa ubavu wako atakupigia simu. Ndio maana unaona hata akusaidia, hata hataki kujua mtoto amekula nini, hana pampers, ni juu huyo si ubavu wako, is just wasting your time. Na ndio maana hata kando na kumuitisha afanye majukumu ya mtoto, hata kuwasiliana tu ajue mmeshinda aje, haikuangi lazima awapigie simu.
Hatupigi simu daktari.
Ndio.
Ndo maana sasa hapo ndo hiyo ndo ilifanya, that was the main thing yenye ilifanya mi nikaenda kufanya hizi vitu juu sasa niliona nitashinda nimesumbua Angie mpaka lini. Of which hata hiyo decision nilimake, it was a very bad decision and I regret it 'cause maybe hata ningeshare na Angie, maybe Angie angenisaidia.
Yeah.
Maybe Angie angenisaidia. Sasa mi nikaamua kuchukua hiyo njia mbaya na ndo maana naomba msamaha. Naomba tu mnisamee daktari.
Sasa hiyo ya kumudhuru ndio ulikuwa umeona suluhisho kwa maisha yako?
Hapana mama. Ni ile niliona nimemchokesha sana na maybe haezi niambia na maybe amepata marafiki wengine wapya. Ndo maana nikaona nikifanya hivyo sitamsumbua tena, sitakuwa namsumbua tena.
Kwa hivyo ungekuwa unanisumbua wakati nimekufa. Juu kenye ulikuwa ufanye si ilikuwa ni kuniua. Kwa hivyo ungenisumbua nikiwa kwa kaburi. Lakini nikiwa hai uliogopa kuniambia, na mimi hakuna siku umeshaniambia Angie nisaidie na kile na kile, nikakataa kukusaidia.
Ni ile Angie, lakini niliona nimekuwa burden. It was too much Angie. Juu kila saa nishinde nimekupigia simu, Angie nisaidie, Angie nisaidie. Of which pia wewe you also have your own problems. Uko na familia yako, you also have children. Sa mi kila saa nitashinda nakupigia simu nakwambia Angie nisaidie, Angie nisaidie. Na kila kitu.
But to me it didn't seem to be a burden because hata ungekuja useme niko na hiki na hiki na ulikuwa tunaona vile daktari anafanya kazi, si angekutafutia hata kazi. Ama ukuje tuambie watu anzishieni Christabel hii kazi hapa juu tungeingia live, watu wangu si wabaya. Kwani imagine sasa wameshaona mambo yote ulikuwa unanifanyia.
Ndio maana nimekuja hapa leo kuomba msamaha Angie, kwa sababu hata hiyo kitu ingefanyika hata ningeishi kubeba hiyo guilt for the rest of my life, Angie. That's why naomba tu mnisamee. Juu sioni kama ningewahi pata usingizi hata, na kama hiyo kitu ingefanyika mi hata ningekufuata tu Angie, kwa sababu sioni kama hiyo guilt ingeniacha, ningebeba that guilt till the day I die. But
Na ndio upange hiyo kitu ya kuwa aji. Na ni msichana nimemlea wazazi wake na wazazi na mimi tulikuwa marafiki. Tumemlea kutoka mkiwa wasichana wadogo. Ulikuwa umefikiria nini?
Ni kwa sababu ya hao watu nilikutana na wao ndo wakaniingisha kwa hayo mambo mabaya. Mi sikuwa na hiyo mipango kabisa.
Wakakwambia ukimua ndio utapata nini? Faida. Ama ungekuwa mtajiri.
Walinidanganya mama. Walinidanganya.
Sasa hiyo jukumu ya watoto wake ungekuwa umebeba mpaka wa leo.
Ndio maana nasema hata kama kitu ingemfanyikia ningeishi kubeba hiyo guilt kwa maisha yangu yote. Singewahi pata amani kama hiyo kitu ingekufanyikia Angie. Naomba tu nisamee. Na ikiwa tu kuna venye tu unaweza baki na mtoto wangu in case of anything Angie, juu mimi sasa sioni hata umuhimu wangu wa kuishi tena. Mi nimefika mwisho kabisa, hata sioni faida yangu kwa hii dunia kabisa. Naomba tu unichukulie mtoto wangu na I know you are a good person, utamlea kwa njia inayofaa, kwa njia ya Kikristo.
Mi nayo sitachangia eti niseme tukufe manini, kwa sababu anayepeana uhai ni Mungu. Naye ndiye ako na uwezo wa kutoa, na Mungu amekupangia maisha utakaa kwenye hii dunia. Iliniuma sana Mama Bella kwa sababu pia alikuwa anataka kuoa watoto wangu na kwa sababu ya tamaa. Na mimi angekuja tu kwangu aniambie Angie, napitia hii na hii, ningepata a lot of solutions za kumsaidia. Maybe angesema sina dhabihu, tungejua vile tungetafuta dhabihu asaidike. Ama tungeingia live watu wamchangie apate dhabihu ya kupea daktari ndio daktari amsaidie. Hatungekosa solution. But mimi alikuwa ananiambia Angie nisaidie na hiki, unaelewa? Mimi naona tu like nila ananishia mimi nampea. Hakuna siku yenye siku impea hata kama alikuwa anakuambia. Sasa mbona apange kutoa maisha yangu? Sasa tungekuwa tunaongelea Angie alikufanga.
Hapo ulikosea Bella, ulikosea kabisa.
Watoto pia.
Unasikia? Ha?
Naomba msamaha.
Mtu afanyagi hivyo, rafiki wamelewa na yeye, mlikuwa mnasea mashida zenu. Eh? Unaona hiyo mnasea mashida zenu hata kutoka mkiwa wadogo, hata mkikuwa mkiwa wakubwa, ukielezea huyo shida zako hawezi kosa kukusaidia. Vile ulifika mpaka hapo ati utaweza mtoa uhai. Eh? Hiyo kitu inanishangaza sana.
Naomba tu mnisamee kwa sababu nilikuwa bitter kwa roho yangu. Ile unajiuliza mbona mimi naishi hivi, sasa sijui mbona, nasema mbona mimi naishi hivi na huyu tulisoma na yeye anaishi vizuri. Nikatawalwa na hiyo tamaa tu ya kumiliki vitu zenye uko nazo haki. Haikuwa kupenda kwangu. Ni ile unaifika at a point you feel like you are useless, you don't have any meaning in this life. Unasema tu kama mbaya mbaya, acha nifanye kitu yenye nitafanya ndo mambo ijipe kama itajipa. That's why venye walini convince nikaingia kwa hiyo mambo. Lakini naomba tu unisamee 'cause I really made a very rash decision yenye ningeumiza watu wengi innocent. Lakini naomba tu unisamee, just find it in your heart unisamee.
Ni sawa, siku zote tunaambiwanga kuwa tusamee mara 7 70. Mi nitakusamea kwa sababu hata nikizidi kuweka kwa roho haitanisaidia. Nitakusamea kwa kuwa pia Mungu anasema tusameane, na kwa kuwa daktari amenieleza, alikuwa amenieleza kila kitu before.
Ndio, na pia ukisamehea pia wewe utakuwa umefunguliwa nafasi yako mbinguni ya kusamehewa juu pia wewe si ati unampendeza Mungu. Kila mtu huwa na makosa yake mbele za Mwenyezi Mungu. So lazima usamehe ndiposa pia wewe usamehewe na Mwenyezi Mungu. Ndio.
Kama utanisamea mimi nitashukuru sana na sitawahi rudia mambo kama hiyo kwa maisha yangu tena, sitawahi dhubutu.
So
Najua itakuwa ngumu kwako kuniamini, lakini sitawahi rudia tena.
mimi nitakusamea. Mama Bella, mtoto wako amenikosea sana. Ila mimi kutoka ndani ya moyo wangu ama ndani ya roho yangu nasema kuwa nitamsamea na mengine nitamwachia Mungu kwa sababu kila kitu kinafanyikanga kwa sababu. Yes.
Asante sana mtoto wangu kwa kukubali hiyo makosa ya mtoto rafiki yako, sababu vile tumewalea singefikiria huyu mtoto ataweza fika hiyo stage alifika, kufikiria mambo mabaya kwako. Nimesema ni asante na Mungu akubariki. Na wewe Bella, ile kitu nimekuonya, Kuanzia leo unasikia na masikio mbili?
Amen.
Nasikia mama, nakusikia.
Unasikia msichana amekusamehea, na wewe ulikuwa umejaribu kuua yeye, utoe mtu uhai sababu ya pesa, eh?
Naomba msamaha.
Eh? Hebu jisike sikio,
Wakati wa Mungu ndio mzuri. Pengine hukujua kwamba Mungu amekupangia maisha mazuri.
jisikie sikio.
Alikuwa anakupitisha kwa haya majaribio, kwa huu mtihani ndiposa akuje kukubariki. You never know. Na usiwahi lose hope in this life. As long as Mungu amekupea uhai, wewe si mgonjwa. Kuna mtu sahii ako kwa wheelchair na hajihurumia, naona everything is possible. So pia wewe usiseme ati it's like umefika mwisho, ujinyonge, uue mtoto na ujiue. Hapana. Ndio hata mimi mwenyewe ndio nimekushikilia mpaka ukafika mahali hapa. Ni mara mingi sana zenye umejaribu hata kujitupa kwa barabara, ukanyagwe na gari tu ukufe, si ndio?
Daktari, you are right. Nimejaribu kujiua mara mingi, hata ile siku wakati ulikuja ukatupata tukitoka. Hata nilikuwa nasimama kando ya barabara hapo katikati, nasimama hata gari itoke mahali nigonge tu nikufe, lakini hakuna gari ilikuwa inanigonga.
Mimi ndio nimekushikilia.
Nimejaribu kujiua mara mingi.
Usijaribu kufanya kitendo kama kile. Mungu ako na maisha mazuri sana katika maisha yako.
Nyamaza mama.
Najua ni machungu yenye mnapitia, lakini Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo na ataenda kuwafuta hayo machozi. God's time is the best. Pengine saa hii hamjui kwamba vile umejiexpress shida zako anaenda kukupangia nini kwa maisha yako. Usiwahi fikia kwa kiwango cha kujiua siku hata moja.
Bella, ulikuwa umefika hapa,
Mom, sitarudia tena.
unaniletea kidonda, hata baba yako hajamaliza mwaka, hata sijapona hiyo kidonda ya baba yako.
Mom, sitarudia tena. Mom,
Oi mwana, oi mwathani, oi Mungu wangu.
Tulia mama.
pole mom, sitarudia tena mom. Sitarudia mom.
Kila kitu huwa inafanyika kwa ajili ya sababu. Na pia kukua kwenu hapa kuna sababu za Mungu zenye alikuwa amepanga kwamba mtakuwa mahali hapa. Na pengine venye umeweza kuexpress hata mashida zako, Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo, na pengine anaenda kukufungulia milango zako, utapata kazi na pia atakupea ubavu wako, na venye unajisikia it's like umefika mwisho, God will open another door for you. Usiwahi sema ati umefika mwisho unaenda kujiua na uue mtoto, no.
Mungu akifungia mtu mlango fulani, huwa na sababu ya kumfungulia nyingine tofauti yenye itakuwa ni ya mafanikio. So usijililie, Mungu yupo. Na kama huyu Mungu ndiye hulisha hata ndege, ndege hawana shamba lakini huwa wanakula. Ndege hawana hata mashamba ya kulima na huwa wanakula. Hawana manguo lakini Mungu huwavisha. Pia wewe ni wa dhamana sana kuliko hizi ndege, na Mungu ako na sababu ya maana sana na maisha yako, na huwa anafungulia mtu milango yake kwa wakati wake ukifika. So usione at like umefika mwisho, God will open a door and he will do a miracles for you. Yeah.
Naamini sana daktari.
Kuwa tu na imani na huyu Mungu. Juu mimi najua atakutendea na hautawahi muomba samaki akupe nyoka. Lazima atakutana na kilio cha moyo wako. Although umepitia challenges mingi, but God will do a miracle for you. Pengine ilikuwa ni mtihani Mungu alikuwa anakufanyisha, ndiposa akufungulishie maisha mapya.
Na mimi nakiri.
Mungu huwa hachelewi na haharakishi, but he is always on time. Yeah.